Wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, e Bwana,
Bwana katika miungu yote, nani aliye kama wewe?
eh, Tukufu
Katika utakatifu,
wenye kuogopa,
kuogopa katika sifa,
uliyevuma
kwa upepo wako,
bahari
kafunikisa adui,
wakazama. Aya, aya.
Itasimamia maji makuu.
E Bwana,
Bwana katika miungu yote,
ni nani kama wewe?
Aliye kama wewe?
Utukufu
Katika utakatifu,
kuogopa,
kuogopwa katika sifa,
uliyevuma
kwa upepo wako,
bahari
kafunikisa adui,
wakazama.
Risasi
Eh, uinuliwe
Yeah.
Wewe wema, uabudiwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema. Haleluya! Kama una kitambaa chako shika mkononi, tupunge mbele za Bwana. Kama una kitambaa chako shika tu mkononi, tunaenda kumsifu Bwana kwa kuruka na kucheza mbele zake. Haleluya! Haleluya! Vitambaa vyenu juu. Moja, mbili, tatu. Ehe. Luka juu, luka. Aibo. Haleluya! Haleluya! Yesu, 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 Yesu. Kuna watu wanategea hapa, tunarudi tena. Haleluya! Moja, Unaweza kufanya, unaweza. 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 Yesu, unaweza. Mambo makubwa. Unaweza. Nyosha mikono yako miwili juu. Katarabosheketerebosa. Nena kwa lugha hapo ulipo. Shekerebosa tarabosha. Yantarabasekerebosa. Yeteroshenderebo. Ikarababashakatarabosa. Robobobobosa. Utukufu na heshima vyote vina wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako Yeterematarabo. Bwana unaweza yote Bwana, hakuna gumu kwako, hakuna la kukushinda, hakuna lisilowezekana kwako. Kwako yote yanawezekana, kwako yote yanafanyika. Sheterebosha yeterebobobosha ramantarebosa kerebo yenderemamama shekerebosa.
Yakanda na ramayando rababo. Yakanda na ramayenderebe kama ilabo. Kila moja nena kwa lugha. Ikando na ramayando rababo. Uramesanda yarabako shanda. Rikanda na ramaya kamba kosinde. Ramando yarababo. Uyamanda yarabako sinde. Rikanda na ramayando rababo. Asemendo yarabako shanda. Rababosa. Baba, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako. Libarikiwe jina lako na watu wote, amen. Unaweza ukaketi wakati huu. Asante watu wa kusifu na kuabudu. Mfanya kazi njema, Mungu awabariki. Mbarikiwe mno. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambapo tunaendelea tena na ujumbe wetu unaosema imani yaweza kufanya nini. Na hii hatua ya tatu ya somo letu au sehemu ya tatu yetu, au kwa wengine ambao wamezoea siku hizi kusema season 3. Sehemu ya tatu ya somo letu, what faith can do. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Kila kitu chema kutoka kwa Mungu. Hebu kama Tamba bado yupo, ulete mbona unasema kila kitu mganga. Kama unao leo, hebu dakika chache kabla sijasoma, kwa sababu umenisaidia kuhubiri kila kitu mganga. Na praise and worship siende mbali, bado nawaita tena mchana huu si sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tumesema tumeanza kumwomba Mungu waimbaji 120. Sasa sioni waimbaji wapya mnaokuja au hamwamini hayo maombi. Mungu hajaanza kusema na nyie. Uwe ni mzee, uwe ni kijana, uwe ni mama na watoto, uwe ni dada hujazaa, uwe ni kaka hujaoa, wewe uwe ni baba una watoto, lakini unajua Mungu anakuita kumsifu na kumwabudu Mungu. Njoo. Sio muda mrefu opera yetu hiyo itaanza. Namwamini Mungu kwa ajili ya fedha, tupate vyombo vya kutosha kwa ajili ya waimbaji 120, kwa ajili ya wapiga vyombo 50 na ninamwamini Mungu. Sasa kama wewe unajua unao wito huo, usingoje, kwa sababu nafasi zitajaa, hautapata hiyo nafasi. Njoo sasa. Tuanze sasa mazoezi ya mwanzo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na opera, haitakuwa mchezo. Imba kwa mganga.
Haleluya. Tupongene mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu naona ni nafasi ya upendeleo siku ya leo. Amen.
Na leo nimeona na chain unayo.
Ya, ni maandalizi ya harusi baba. Haleluya. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi ugeukiao uongo. E Bwana Mungu wangu, umefanya kazi kwa wingi na miujiza yako, mawazo yako kwetu Ni makuu.
Niliuandika nikampa na sauti nikamfundisha. Kwa hiyo
Kama iko tayari unaweza ukaweka tukaimba pamoja. Haleluya. Ni nani anafanya huyo? Ni Yesu. Aha. Niona mikono juu namna hii. Wapi vigelegele vya Yesu? Sikia. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi waugeukiao uongo. E Bwana Mungu wangu, umefanya kazi kwa wingi, na miujiza yako, mawazo yako kwetu ni makuu. Hakuna mwingine wa kufananishwa nawe, e Bwana. Hata niseme nitangaze wema wako siwezi maliza. Hata niseme nitangaze wema wako siwezi maliza. Hivi nilivyo ni kazi yako we. Uhai nilionao ni kazi yako we. Kibali nilicho nacho ni kazi yako we. Hata maisha nilionayo ni kazi yako we. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa jibu ambalo mwanadamu hawezi kutoa. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Ni nani anatenda? Ni nani?
Ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu.
Sasa nani anatenda huyo?
Ni Yesu.
Oh.
Ni Yesu, ni Yesu.
Halinganishi huyo. Ni nani huyo?
Ni Yesu, ni Yesu.
Aliyenipa mali hizi ni nani huyo?
Ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu.
Yesu anafanya tena. Kama Yesu anatenda kwenye maisha yako, niona mikono juu namna hii. Piga makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Sikia. Wanadamu wa leo wanashangaza sana. Akipatwa na shida anaenda ganga.
Eti akipatwa na ugonjwa
kwa waganga. Yani eti ndoa ni shida mchungaji kwa waganga. Watoto wake wanafeli masomo baba
yeye kwa waganga.
Wamesahau kuwa tunaye Mungu mwenye nguvu. Wamesahau kuwa tunaye Baba mwenye uweza, anaweza yote. Hey, hey. Hakuna aliyemkimbilia yeye akaibika. Hakuna aliyemwendea yeye akapata hasara.
kabisa.
Atakupa pesa ambayo mwanadamu hawezi kukupa. Atakupa mali ambazo mwanadamu hawezi kukupa. Yani atanipa mke ambaye mwanadamu hawezi kunipa. Atakupa biashara ambazo mwanadamu hawezi kukupa. Atakupa biashara ambazo
mwanadamu.
Ni nani anatenda? Ni nani?
Ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu.
Anayejibu maombi ni nani?
Ni Yesu.
Ni nani huyo?
Ni Yesu, ni Yesu.
Anayeponya magonjwa ni nani?
Ni Yesu. Ni Yesu, ni
Sasa unataka pesa?
Ni Yesu.
Hey.
Ni Yesu, ni Yesu.
Unataka pesa? Njoo kwa Yesu. Ugonjwa gani unao? Njoo kwa Yesu. Eti baba, mimi sinataka mchumba, naenda na kuja kwa Yesu. Unataka elimu? Njoo kwa Yesu.
Unataka mali?
Unataka mali? Njoo kwa Yesu. Atakupa kitu ambacho mwanadamu hawezi kukupa. Atakupa
heshima
mwanadamu hawezi kukupa. Atakupa
mambo
mwanadamu hawezi kufanya.
Anajibu maombi Baba?
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Ni Yesu, ni Yesu.
Aliyemtendea Jobu ima ni nani huyo?
Ni Yesu, ni Yesu.
Aliyemponya Baba ni nani? Anayempa kuishi ni nani? Aliyetupa wachungaji wazuri nani? Aliyefanya situwepo leo chemichemi za uzima, yani ni Yesu, ni Yesu, oh. Kama ni Yesu shangilia wewe.
Haleluya, haleluya. Asante sana, Mungu akubariki. Kila kitu chema, pesa, mke, mume, watoto, ajira, masomo, taaluma, chochote chema hakitoki kwa shetani, kinatoka kwa Mungu Baba wa mianga. Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 17 ndivyo unavyosema. Kila kitu chema tunakipata kwa Mungu. Na kama tunakipata kwa Mungu, hata unapopata changamoto, akili yako isiwaze waganga. Watoto wanafeli, mwimbaji hapa amesema usiwaze kwenda kwa waganga. Mme wako ana matatizo, usiwaze kwenda kwa waganga. Kitu chema chatoka kwa Mungu. Lakini ili upate kutoka kwa Mungu unahitaji imani. Imani. Wakati mwingine Yesu alikuwa anawauliza wanafunzi wake au watu wote wale wanaokwenda kutaka msaada kwake, anawauliza, je, waamini mimi naweza kutenda tendo hilo? Je, waamini? Wengine alikuwa anawaambia imani yako imekuponya. Ina maana imani ni ya muhimu sana kwenye Mungu kutenda mambo kwenye maisha yetu. Lakini tatizo mara nyingi tunaweza tukaamini leo halafu kesho tusiamini, kwa sababu tunamwekea Mungu mipaka, tunamwekea Mungu viwango. Hili anaweza, lile hawezi. Hiyo ndiyo tatizo. Leo nataka tukaangalie katika sehemu yetu ya ujumbe wa imani yaweza kufanya nini. Tunaangalia kipengele cha imani hufanyaje kazi. Imani inafanyaje kazi katika maisha yetu? Kwa sababu bila kuelewa inafanyaje kazi, kuna mambo hatutayaona yakitimia katika maisha yetu. Anayenielewa punga mkono wako, sema Mungu fungua macho yangu. Mungu fungua masikio yangu. Fungua na moyo wangu upokee. Wewe Mungu huna upendeleo. Unamhudumia yeyote, unamtendea yeyote. Baba, asante kwa sababu imekupendeza utende jambo jema maishani mwangu, kwa jina la Yesu, amen. Hebu naomba huyo dada hapo, ndio wewe mwenye nguo nyeupe, nywele ndefu ndefu, wewe hapo njoo. Mungu ni mwema, anataka afanye mambo makubwa katika maisha yako. Wewe amini tu, wewe amini tu. Wewe una Mkunde ni Mchaga. Mkunde ni kabila gani? Mjaluo. Jina la Kipare la Kichaga hilo. Nyosha mikono yako miwili juu. Wiki hizi mbili umekuwa unaota nini? Unaota kufiwa. Hujaota majoka, Ndio, ninaona kitu ambacho adui alitaka afanye katika maisha yako, Mungu anakiondoa. It shall never come to pass. Mungu mwenye rehema, mweke huru binti huyo. Ninatangua kazi ya kichawi iliyokusudiwa juu yake. Reso katira bosha kansana ramayanta. Funguka kwa upanga wa Bwana namuua huyo nyoka. Kwa upanga wa Bwana ninakomesha, ninazuia mauti, haitafanyika. Hautapoteza watu wa karibu. Kwa jina la Yesu natamka uzima. Oh yes, moto wa Roho wa Bwana. Fire. Fire in the name of Jesus. Be set free. Mpe Bwana Yesu makofi. Mpe Bwana Yesu makofi. Hakuna chema utakachokipata kwa Ibilisi, mambo yote mema utayapata kwa Mungu. Mwamini Mungu, naye Mungu atatenda maishani mwako pasipo masharti, kwa maana anakupenda. Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14. Hii ni simulizi ya wana wa Israeli wanatoka Misri wanakwenda kwenye nchi ya ahadi. Walikubaliwa watoke, lakini wakiwa safarini wanaenda bado hawajafika wanakokwenda. Farao aligeuza mawazo. He changed his mind. Akabadili mawazo. Akasema, tumekosea. Tumeondoa engine ya uchumi wetu. Tutaishi vipi? Tunataka kufa kama taifa? Hapana, ni lazima tuwarudishe. Kwa hiyo likawa ni jukumu la jeshi. Na unaelewa wafalme walikuwa ni viongozi wa jeshi pia. Walikuwa ni majemadari, unaweza ukaenda umewekwa huru. Walikuwa ni majemadari, ndio viongozi wa jeshi. Kwa hiyo Farao akaongoza jeshi lake kuwafuatilia Waisraeli ili warudishwe mikononi mwa Misri tena. Lakini mahali walipokuwa wamefika Waisraeli, mbele yao kulikuwa na kikwazo. Wangeliweza kukimbia labda, lakini hata hivyo wangewezaje? Wana wanawake wengine ni wajawazito, wana wanawake wengine wananyonyesha. Ingekuwa wanaume peke yao wangekimbia, na wana watoto wadogo wengine, wanawezaje kukimbia? Lakini hata hivyo bahari ya Shamu isingeliwaruhusu waende. Labda basi wapite kulia bahari, kulikuwa na miamba mirefu mirefu juu, haingekuwa rahisi kwenda kwa njia ya kulia. Labda kushoto kuna vizuizi, hawawezi kwenda kwa mkono wa kushoto. Nyuma yao linakuja jeshi, wanakuja na silaha zao zote nzito, silaha zao zote za kisasa za wakati ule. Wanakuja kwa watu ambao, na wewe mnaomba uelewe, walikuwa hawajawahi kuwa kwenye vita wala hawajawahi kuwa kwenye mafunzo ya kijeshi. Achilia mbali hata kama ni angekuwa ni ya mgambo, hawajawahi. Vizazi vinne, wao wanachojua ni kufanyishwa kazi tu, hakuna kingine wanachojua. Kwa hiyo uelewe hofu walioipata. Mtu ambaye hajawahi kwenda jeshini akiona silaha, akiona maaskari na mabunduki mazito na marisasi, huwa wanaogopa na kutetemeka. Sasa ndivyo walivyokuwa wana wa Israeli siku hiyo, waliogopa mno. Walivyoogopa walijibu nini? Angalia mstari wa 11. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Wao walivyoona Wamisri wanakuja, walichokuwa wakiona ni kifo tu. Sawa na watu leo, unaambiwa hospitalini, tumepima tunaona una kansa, tumepima tunaona una virusi vinavyoleta ukimwi, tumepima tumeona virusi vimeongezeka, sasa una ukimwi wenyewe. Tumepima tumeona koo lako lina tatizo, tumepima tumeona hutaweza kusababisha mimba kwa mkeo, tumepima tumeona huwezi kuzaa, mirija yako ilishaziba, tumbo lako la uzazi lilishaoza, fungus waliingia sijui ni lini, wamekula tumbo lako, hutaweza kuzaa. Ukisikia namna hiyo, matumaini yanaondoka, unaona kifo. Hawa watu waliona mauti walivyowaona Wamisri wanakuja, hawakuwa na matumaini mengine. Ndivyo Biblia inavyotueleza. Lakini kwa Musa kwa Roho wa Mungu aliwaambia nini? Aliwaambia hivi, hata kama wanamwambia bora ngetuacha Misri tufie huko, tuwatumikia wa Misri, ni bora kuwatumikia wa Misri kulikoni kuja jangwani tukafia huku. Eti tulikuwa tunawakimbia wa Misri, eti tulikuwa tunaondoka Misri tuokoke, twende kwenye nchi yetu ya ahadi. Ina faida gani? Bora utuache huko, tule matango, tule vitunguu saumu na vitunguu maji, tule na giligilani, tule na nyama. Mwambie mwenzako, kumbe chakula kina nguvu. Yaani watu wako tayari kuacha urithi kwa ajili tu ya chakula. Ajabu. Nisaidie basi, mwambie jirani yako ajabu. Na wewe uko hivyo hivyo. Unaweza ukaacha urithi wako kwa ajili ya chakula. Unaweza wakakataa kumfuata Mungu wako kwa sababu tu ya chipsi. Unaweza wa compromise imani yako kwa sababu ya chipsi na kuku. Muulize basi jirani yako, mbona unaniangalia tu? Unaweza ukakataa kumtumikia Mungu kwa sababu ya pesa. Unaweza ukaacha ulichoitiwa na Mungu kwa sababu ya vitu vya siku chache. Hamnitendei haki. Mbona umwambii jirani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Amejibuje? Biblia inasema Musa akawaambia watu, msiogope. Kwa hiyo neno la kwanza nalokuambia baada ya majibu ya hospitali, msiogope. Baada ya majibu ya mhasibu wa kampuni yako, Bwana anasema usiogope. Baada ya kile kikao ambacho kimefikia uamuzi ya kwamba kwa makosa uliofanya basi unaachika, usiogope. Usiogope. Simameni tu. Aliwaambia simameni tu. Maana ya simameni tu haimaanishi wasiwe na jambo la kufanya, ila alikuwa anamaanisha tambua umeahidiwa nini, simama katika hiyo ahadi, uwe imara na thabiti katika ahadi ya Bwana, kama ambavyo Isaya 54 inasema katika mstari wa 14, utathibitika katika haki. Yaani simama imara kwenye kujua mimi nimeokoka, kwenye kujua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, kwenye kujua ya kwamba nimesamehewa dhambi, kwenye kujua ya kwamba nimeahidiwa baraka za Bwana, Mwenyewe aliutwaa magonjwa yangu, akayatwaa na maradhi yangu, akatwaa na laana zote kwenye maisha yangu. Mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Haya ninayoyaona ni kwa muda tu, hayanihusu. Mimi siko kwenye laana, mimi nilishaponywa, mimi ni mzima kwa nguvu ya Mungu. Huko ndiko kusimama. Kwamba daktari anasema tunaona dalili za kansa haimaanishi kifo. Wewe simama katika ukweli ya kwamba mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwamba unachelewa kuolewa si kwamba wewe unalaaniwa, si kwamba unalaana ukataliwa. Simama katika ahadi ya Mungu ya kwamba mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Mwenyewe Bwana alivyofanyika laana msalabani, alitwaa laana zote zilizokuwa juu ya maisha yangu. Mimi nimebarikiwa na ninayo baraka ya Ibrahimu, notwithstanding what I see, bila kujali ninachokiona kwenye maisha yangu, mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Wanangu kuwa walevi haimaanishi nimelaaniwa. Mme wangu kutokueleweka haimaanishi kwamba nimelaaniwa. Mke wangu kuwa na mambo ya ajabu ajabu haimaanishi kwamba nimelaaniwa. Mimi mwenyewe kuwa na shida ya fedha mpaka nimekuwa na madeni haimaanishi kwamba nimelaaniwa. Simama tu ukauone wokovu wa Bwana. Unasimama tu, yaani unakuwa na uhakika wa kila ambacho unajua ya kwamba unajua Mungu alishakutendea. Haubadiliki kutoka kwenye hicho kwa sababu ya unayoyaona. Hivyo ndivyo imani inavyofanya kazi. Hauendi kwa unayoyaona, unaenda kwa yale aliyosema Mungu. Hauendi kwa unayoyasikia, unaenda kwa yale aliyosema Mungu. Hauendi kwa kupapasa, unaona kwa jicho ambalo halitegemei jua wala mwezi. Una uhakika wa alichosema Mungu, kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, kwamba wewe umeponywa, kwamba hutakufa bali utaishi na kuuona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai, kwamba wewe umebarikiwa na umekubaliwa. Wanadamu kupendeleana duniani hapa ni kawaida, lakini haimaanishi wasipokuweka kwenye mduara wao wewe hujabarikiwa. Ni watu tu wanaweza wakawa na buibui zao kwenye vichwa vyao. Usijali, mtu yeyote asikuwekee lebo kwamba hii ni chai bora wakati wewe ni kahawa. Asikuwekee lebo kwamba wewe ni kokoa wakati wewe ni majani chai. Usiwekewe lebo na watu na ukakubali. Halafu usihahe. Wawazavyo watu ndivyo wanavyowaza, lakini haihusiani na wewe na Mungu wako. Simama, jiamini. Unakuwa hujiamini, unafuatisha mambo ya watu. Watu wamewahi kuharibu maisha yao kwa sababu tu watanionaje, watanionaje. No, simama katika msimamo unaojua hii ndio njia Bwana alionipa. Hiki ndicho ambacho Mungu ameniitia. Hiki ndicho ninachoamini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja wazazi wake hawakupenda alivyookoka, wakamwambia huku ndani hakuna aliyeokoka na hakuna ambaye ameokoka taka huku ndani, ni mtoto wetu, lazima uache ulokole. Akasema hivi akasema vile, hawakumwelewa. Na yeye kwa sababu anawaheshimu wazazi akatii, akaacha ulokole. Kila siku anakwenda mjini anarudi na tenge, kila siku anarudi mjini anarudi na dola, anampa mama yake, na mama yake bila kuuliza alikuwa anapokea tu, anafurahi. Hajui bidii yake Anavipata wapi hivyo vitu? Kumbe anadanga mjini. Baadaye akakuwa na homa za mara kwa mara, baadaye akaanza kudhoofika. Ndio kipindi kile ambacho hata dawa za nguvu ya ukimwi zilikuwa hazijaja. Alipoenda kupima akaambiwa amenasa, amenasa kwenye waya na wakumnasua hakuna. Akarudi kwa mama yake na baba yake, akawaambia majibu haya hapa. Wakaanza kulia. Akawaambia, ndiyo faida ya kunilazimisha niache wokovu. Wokovu ulinisaidia kusimama katika njia za Mungu. Sasa nimekuwa hivi, ondoeni basi ukimwi. Hawakuwa na cha kufanya, na yeye alikuwa anaongea hivyo kama kwamba amechanganyikiwa. Mama analia, baba analia. Walikuwa wanampenda binti yao, lakini walikuwa hawapendi Mungu. Wanampenda binti ila hawampendi Mungu. Nadhani kwa njia za giza waweza kupata mema. Hakuna kitu chema kwa Ibilisi. Vitu vyote vyema hushuka kutoka juu kwa Mungu Baba wa mianga. Yeye anayezaa nuru ndiye anayeleta mema, na yapo katika njia za haki. Asikudanganye mtu ukaanza kutembea kwenye njia za uovu.